Ndani ya miaka 7 hii nilikuwa nimekuambia kuna jambo la tofauti linakwenda kutokea ambalo halijazoeleka katika nchi yetu, linakwenda kutokea. Na hilo jambo likishatokea litaleta uamsho mbaya sana, uamsho ambao utapelekea mti uliotawala muda mrefu kuvunjika. Sisemi ndani ya miaka 7 huo mti utavunjika, ila nasema kuna uamsho unakwenda kutokea. Niliona maono, alinitokea malaika akaniambia, hebu fungua Biblia, soma kitabu cha Danieli. Nilipofunua kitabu cha Danieli nikaona kwa habari ya yule mfalme ambaye aliota ndoto mti mrefu na una matunda mazuri ambayo wote wanayategemea. Na baadaye anasema akasikia sauti kutoka juu inasema, ukateni huo mpaka kizingiti. Bwana akaniambia huo mti wa kwenye kitabu cha Danieli katika nchi ya Tanzania unaenda kukatwa mpaka kizingiti, na hautaweza kuwahudumia tena watu waliokuwa wanawahudumia. Hautaweza kuwalisha watu waliokuwa wanawalisha. Na watakao kuwa shoka la kuukata mti huo ni wenye mti wenyewe. Watakaokata mti huo ni wenye mti wenyewe. Kuna jambo likatokea sio la kawaida. Ili jambo litachukuliwa kawaida sana, lakini ni jambo la hatari. Ni mbegu, ni shoka hilo jambo. Litakapotokea tu ni shoka. Hilo jambo nalolisema litakapotokea tu ni shoka. Kwa hiyo ninayaongea sasa mapema kwa mafumbo, kadiri siku zinapozidi kukaribia ndipo nitazidi kufumbua.